Hello, beautiful people. How are you? Mko freshi? Of course, welcome to another episode of The Gap Show. We keep saying this is one of the same conversation on the internet ambayo inatuhusu sisi vijana. Hapa ndo tunakaa, tuna connect the dots. Kile ambacho ulikuwa unaambiwa kule nyuma, we try to learn, relearn and understand things because and sometimes pia unlearn, eh? There are so many things to unlearn in our society.
Yeah, in life.
So hapa ndio tutakuwa tunasaidiana na huwa sifanyi peke yangu, niko na mtoto wa kike hapa, Doti, mambo?
Poa sana Namisi kabisa.
Uko fiti? Ongea asikie sauti yako, najua apenda kusikia sauti yako.
Wiki imekuwaje?
Imekuwa fresh, imekuwa poa and I'm ready to fill in the gaps.
Imekuwa poa. Yes.
So una make sure una subscribe, una like on this video. Of course, pia unachangia conversation on the comment section. Lakini before tuingie kwa conversation ya siku, nataka kukumbushe kuhusu Playmaster.co.ke is a platform ambayo ni ya vijana kabisa, mtandao fresh wa kuwekeza. Of course, ukizungumzia kuwekeza ni betting. Kwa wale ambao wanapenda mambo hayo, unajua kuanalyze games vizuri and of course uko above 18 years, that's the platform for you. Na nakukaribisha ndani ya Playmaster kama haupo kwenye internet ama hautumii zile simu za smartphone, unatumia kodi ya *265#.
Smartphone.
Hiyo ndio inakuingiza ndani ya Playmaster. Kuna bonuses kibao, odds ziko vizuri kabisa, alafu pia watu wanaondoka kule na gifts kibao kama motorbikes, kuna hela na vitu kama hivyo.
Kabisa, motorbike,
Na vile vile nikumbushe kuhusu Bob Plus, mtandao wa kulipa na kupokea hela across the African continent. Waafrika wamekuwa wakijiuliza sisi wanabiashara wa Afrika tunasaidika aje? Of course Bob Plus inakuja kujaza hilo pengo. Na kwa wale ambao wanafanya biashara within African countries, unataka kupokea pesa ama kulipa kitu ambacho unafanya nacho biashara ndani ya Bob Plus, unaingia pale www.bobplus.africa. Huo ndio mtandao ambao unakusaidia. Naam. Doti, tumekuwa marafiki wa muda mrefu sana.
Kabisa.
Na hata before tukae hapa kwenye kiti moto kuongelea bwana The Gap Show, first of all tulianza na huo urafiki. Lakini watu wamekuwa wakijiuliza huko nje na maswali ambayo nimekuwa nikipokea, wanasema Namisi, hebu tueleweshe hapa. Mwanaume na mwanamke, yani mtoto wa kiume na mtoto wa kike, kama vile mimi nilivyokuwa na wewe, tunaweza kuwa marafiki tu? Can a man be just your friend as a woman? That's the question, and of course that's also part of the topic that we want to discuss today. Watu wanaichukuliaga simple, lakini kwa usasa, na nikizungumzia usasa namaanisha kwamba in the current world sasa, is it possible for a man to be just your friend as a lady?
First of all, let's define friendship. What is a platonic friendship between a man? Ama ni nini, what makes it just be platonic friendship between a male and a female? Yes. According to you.
Platonic hiyo unajua umetumia kizungu.
Platonic ni friendship yenye haina romance.
Oh, ndio platonic.
Yeah, hiyo ndio like just only friendship.
Oh, ndio hiyo. Oh, hiyo ndio tunaongelea hapa.
Nothing more.
Kwamba friendship ambayo haina romance.
Haina mapenzi hapo.
Na ndio hiyo sinajiuliza kwa sababu unapata mchizi pale mtaani akisema kwamba mimi rafiki yako, mimi niko hapo rafiki yako kwa sababu gani? Mwanzo na kuprotect, na kusikiza ukiwa na issues na nini. Na hii yote inaendana kwamba I'm just there as a layer of security. Just in case kuna mwamba fulani anajaribu kukuangalia kwa jicho fulani, najua kwamba huyu anamwangalia Doti kwa jicho fulani. So ndio umesema hiyo platonic friendship, people are there, yes, they give those reasons, ni aje, I'm there because I'm there for you. Unaweza kuwa na issue, unataka rafiki, unataka mtu akukubebea gas kwa sababu ni mzito ukipanda stairs, unataka mtu wa kusaidia pengine, kina this.
Hiyo this.
Unajua wanaume wanaweza peana hizo reasons zote, lakini at the back of the mind, this man ako hapo anategea tu siku, yupo tu. Hebu nikuulize, ushajiuliza mbona wanaume wanaitwa mafisi?
Wana Wananusia nusia.
You know, A story is told of a man walking with a steak ya nyama kwa mkono akiswing. Alafu apata fisi yamfuata tu. Sasa kwa binti ni hivyo, dem akona kitu fulani ambacho Huyu mwanaume anataka.
Kijana anataka.
Mapata anamfuata kila sehemu anaenda, au sijui ma road trip, sijui anaenda nini, unaelewa? Hizo vitu zote anafanya pamoja. Everything that you can do with your friend. Najua sijajibu ile story zako za platonic friendship, lakini najaribu kuelewesha tu as a man.
Naelewa, naelewa.
Ndio huyu fisi anafuata huyu mwanaume akiswing tu mkono, siku moja anatamani kwamba hiyo nyama iweze ama mkono iweze kudondoka na hiyo nyama iweze.
To me, I can say it is possible. It is possible for a male and a female to be just friends. But lazima Yes.
To you?
Okay, it's not even to me. Like generally, it is very much possible, but kuna factors that depends on that friendship, like being just platonic and not romantic friendship. Because if there is Yes.
So kuna romantic friendship, alafu kuna romantic relationship.
No, like Romantic yote ni like, unajua hata ukidate mtu lazima mkuwe friends.
Ama what do you mean?
You have to be friends. For it even You don't even have to start as friends.
You start as friends, yes.
Even if you started as just lovers, you need to be friends for it. Like for me to be able to be comfortable communicating to you as my boyfriend, we need to be friends. We need to relate as friends. Tunaweza piga story. Si ati tu ati tuna wakati the loving part ndo ati sasa we get along. We need also to get along as friends. Like tunaweza piga story, tunaweza ambiana what can we do, nini nini. As in tunaweza relate kama tu marafiki.
You can share jokes.
Yes, we can share things. Stories hivi, jokes, we can joke around, play around. But ile seriousness ile like ni mapenzi tu, hakuna kitu ingine. Hiyo haiwezi enda mahali. Mtafika tu mahali ichoke. But if your person is your friend, you'll go a mile away. Ama mtaenda mbali. You'll go further in life, in a relationship and all that. So that's why I'm saying also it is much possible to be just friends with a guy. As long as kuko na mutual respect, kuna ile like inaitwa nini, boundaries, there's understanding, like me, we are just friends with you, but I have a life partner and I'm supposed to be very much open with my life partner about my friends who are male. Ndo pia unajua hata nyinyi mna, you can tell if this guy, if I have like a mature man in my life, si ule ako insecure guy, kitu kidogo umeongeleshwa, hata hujafanywa anything, hata hujashikwa, ile tu salamu hi, mbona alikuwa anakusalimia nini? If you really have a mature man in your life, they'll be able to tell you if this guy is really your friend, ama chini ya maji huwa anakutaka na huwa hakuambii, ni venye tu amekosa chance ya kuingilia. Unaniget?
On the same note vile ambao unasema kwamba wanaume wako insecure, actually I don't believe, and na hiyo pia ni opinion yangu kwa sababu nafikiri kila mtu ana opinion yake.
Yes.
I don't believe there's a man out here mwenye anaweza like 100% kabisa anataka mwanamke wake awe na best friend ambaye ni mwanaume mwingine.
But also ita depend nini mnafanya na huyu best friend wako huyu.
Ushanielewa?
Hamshikani, hamfanyi nini. You know, like if you are doing something that makes sense, that hiyo ni kitu like even your man can respect. Unaona? Something like, okay, inaweza kuwa hata ni biz, inaweza kuwa like maybe you relate on maybe hata ni family friend nini nini, vitu kama hizo. But si ile like ati we are going clubbing with my friend, that's nonsense actually. Huyo hakuna mwanaume anaweza believe ati you are going on clubbing na your best friend who is a male. Why? As in, me as your man we can go.
Wakuleta hadi best sleepover.
Sasa hapana. Hiyo sasa that's why tumesema lazima kukuwe na boundaries. Boundaries in such that unajua mi niko na bwana, ama hata si bwana, niko na boyfriend, ama I have a life partner mwenye tunafaa, like even if he is not around, whatever we are doing inampesha heshima hata kama hayuko. Like
But people say tumetoana mbali na huyu jamaa. Yes, nimepatana na huyu boyfriend wangu. Lakini tumetoana mbali. Na mademu mara nyingi mnasema hivyo kwamba huyu rafiki yangu ambaye tuko naye, huyu bestie ni mtu ambaye amenishikilia sana.
Na vitu ambavyo amefanya hata we huyo boyfriend wako hajafanya.
Na ni sawa. And it's okay. Ni kama tu na venye naweza kuwa na dem mwenye ni best friend, like she has been there through thick and thin, na I have just met this guy mwenye tumedecide we will do life together. Does it mean now nafaa ni date dem mwenye amekuwa like through thick and thin? No.
Kwa mademu tofauti, unajua mademu tofauti, ndio nasema
Hakuna tofauti. Friendship ni friendship.
Engo zinakuja hapa kwamba mwanaume ni mtu ambaye ameumbwa na hisia sana na tamaa. Na nafikiri tusha break down before on this platform that men wameumbwa na tamaa sana. Na mara nyingi kuna wanaume wachagui. Ndio maana unapata dem anakuja, na kuna swali ile ambayo nimeshauliza wanaume kwamba dem akija akutongoze, ni rahisi sana wewe kuingia box kama mwanaume kuliko vile ambao mwanaume anaweza tongoza mwanamke. Ushanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Like men easily get into the trap of women. So kwa mfano huyu bestie ambaye ni mwanaume wako, ambaye ni mwanaume, ni best yako, wewe uko na boyfriend, anakuja kwako ama wewe unaenda kwake, umpe any signal, ata fall into place ama ata fall into your trap, aanze kuona mbona huyu best yangu ni kama ameanza kunionyesha signs fulani. Unaelewa?
Yeah, I totally understand that. But also, let me tell you, you need to associate yourself with mature people. You need to surround yourself with people who know themselves. Because wacha nikwambie, you as a man na misi, kama unajielewa vizuri, utaenda ukiingia tu shimo lolote lenye tu umeona limefunguka, right?
Au sio?
Because ujiheshimu kwani? Unajiheshimu. You respect yourself enough to know who to associate with and who not to associate.
Okay, mimi sitaingia na mimi siingii kwa shimo yoyote.
But ni ukweli, because let me tell you, as a person who really respect themselves, ni kama tu mimi, okay, ni kama tu mimi nikuwe like ati kila jamaa anakuja tu my way, nasema tu yes ama tu naingia box, kwani sijielewi, I don't know my self worth.
But yeah, Yes.
Yani sina discipline, I don't have discipline to remain with one partner, you know, because like I can't be out here moving funny.
Unajua kuna
And imagine I have a life partner and I'm out here entertaining people in a way that doesn't give respect to my person. That is very wrong. Because that's why nasema I can have male friends, yes, but kuna zile boundaries nimeweka hivi, like, you know what, there is a place you cannot go beyond because that place is only accessible to my man or to my person.
No, we keep talking about this term boundaries.
Yes.
And I think it may come up often on this topic that lazima tuwekeane boundaries.
Yeah.
Ndio najiuliza sasa. Bila hizo boundaries, what do you think about your male friends?
It will be messy. Bila boundaries is messy. Ni messy vibaya sana. Mtapata tu like mtu maybe amekuguza place hafai kuguza na anajifanya tu ni bestie.
Anasema nilikuwa nakusaidia kupanda.
Ai. Aha. Alafu tu amekupigia masaa yoyote tu ile hana boundary. As in itakuwa very messy and you will have to have a lot of conflict with your person.
So in short, what you are trying to say, like genuinely speaking, it's about the restraints zenye tumeweka, about the walls zenye tumeweka ndio zinafanya kwamba best wako mwanaume haezi kukula, kwa sababu basically that's what we are saying, because with those boundaries ndio zinamfanya anasema, mbona tuheshimu hii kwamba yeye ako na watu wake. Kwa sababu nilikuwa naangalia, kuna video fulani nilikuwa naangalia kwenye mtandao na binti Gen Z anaulizwa kwamba so far uko at 22, 23, what do you think ungeambiwa ama what do you regret huku learn mapema, ama hukupata nafasi ya kufanya mapema ambayo unaweza taka kwamba ujue unaweza ifanya, like upe uwazi tu ama upe ile permission ya kuifanya. Na huyo dem alikuwa anasema na okay, anaweza taka kulika sana, ushanielewa, kwamba anataka kuwa in romantic relationship na watu wengi iwezekanavyo, yani enjoy maisha.
Okay.
So kwa hiyo huu ndio mfumo wake wa kuenjoy katika maisha, ushanielewa.
Okay.
Ndio nasema of course huyu sio mtu ambaye anaangalia hasa kwamba ati relationship, kwamba life partner vile unasema, at boundaries na nini.
Yeah.
Hapana, ni pale akipatana na director Romero Ashapita naye.
Ashapita naye.
Akipatana na mtu mwingine mwanaume anapita naye. Na mostly hiyo ni circle yake. Na this circle is what we call friends. Male friends na nini. Kwa sababu basically ukiangalia watu ambao wameliwa mamaz ama wameliwa mademu wao ni circle tu yenye ina rotate ambayo inakuanga pale. Ushanielewa?
Yeah.
So genuinely we go back to the statement that
But I think also for it to happen, lazima they, okay, for a woman, lazima ukwe you entertained that guy. You really entertained, you gave them a door. You opened the door for them. For them to think, you know what, I can get away with this, or I can do this with her. Because if you close that door, ama you kept it shut, haiwezi happen. Because you know, if you do not understand who you are, and umeona nasemanga, it's very important to understand who you are as a woman, as a man. Because let me tell you, it goes both ways. Unaweza hata unaweza lalalala ovyo ovyo na wasichana. Na msichana the same case. But if you really know who Namisi is, if I really know who Doti is, sitaenda nikijipeana tu ovyo ovyo. Because you know when there's always a part of you, because the moment you engage in that act, you give a part of yourself to someone. Imagine sasa umejipeana kwa watu 100. Kuna at some point it will, yani you'll start feeling like you're empty. Like you don't even know who you are. You have lost your identity. Because now to a part of you iko na tu mtu huko nje, eh? We sasa umebaki like just kitu haina chochote ndani. Na it's good, like, keep yourself. As in, a person who is meant for you, they will appreciate who you are. They will want to keep you close. Because umejipeana, then what?
Watu huwa wanauliza kwamba shida ni hamjui akili za wanaume.
And it's okay. Don't rush into anything.
Kwa sababu mwanaume, sidhani kama kuna mwanaume tu ambaye anakufuata kila siku shopping, sijui mnafanya vitu pamoja, sijui hizo dates, mmemuinvite, yeye anakuja tu kushuhudia. Huyo mwanaume anafanya kitu ambayo inaitwa zero grazing. Yazunguka tu hapo. Hadi ile siku ambayo unaona umeongelea mambo na door opening.
Lakini
Umezungumzia mambo na door opening. Sasa hiyo mlango hiyo anazungukanga tu hapo.
But sasa imagine mimi ni bibi ya mtu, alafu nifungue hiyo mlango, mbona nifungue? Si niko na bwana? Si nifungulie huyo bwana mlango basi.
Relationships huisha.
It doesn't matter. Make sure you are faithful in that relationship that you are in. Ikifeli, you can move on and try it with someone else. But you have like to open more doors for other people, and you already decided to be committed to one person. Not unless hamjaamua mkuwe exclusive. Mumeamua tu, okay, hatuja decide bado we want to be committed to each other, so we can see other people. But if you have decided, shut that door now. Just shut it.
But still, again, men are opportunistic. They never give up. Again, a man in close relationship with a lady ambaye hawapo in a romantic relationship, atakuwa anamfuatilia tu kujua ile siku ambayo kutakuwa na gap. Na vile ambavyo umesema kwamba siku utamuonyesha tu kuna nafasi fulani, ataruka ndani. So ndio haya maswali ambayo yanakuja kwamba inawezekana je mwanamke na mwanaume anaweza kuwa tu best friend, na mbona mkuwe best friend, mbona usikuwe best friend na huyo partner wako ambaye ni life partner ambaye unazungumza, mnaendelea kuwa marafiki na watu wengine? Ni nini hichi ambacho unapata kwao ambacho hupati kwa mtu wako?
Not necessarily mkuwe best friend, you can just be friends. Si lazima ati ikuwe ni bestie, like ati best friend. No, you can just, okay, tuiterm tu as friends. Juu tukisema best friend, I think tutanini. I think we can just be friends. Na mimi sasa we can just be friends. Na hatufanyi anything. Not unless ukuwe chini ya maji unanitakanga na uniambii.
Maswali magumu. Maswali magumu. Maswali magumu hayana majibu kwa sasa.
Unaona? But me, I know it is very much possible because you can, yani mnaweza jenga mtu mwenye like anajua I respect this woman. There's something that we can do with her if flourish.
It's not just about romantic things. It's not about just sleeping with her. Because okay, umelala naye mara ya kwanza ama mara moja, imekusaidia na nini in life? Na maybe you could do something yenye inaweza kusaidia forever. Unaona? You can do even business that can flourish in a way that itawalisha miaka mob, but uliamua tu kulala naye, then what? Nyota ikaenda.
Haya, sawa.
Tupalilie hiyo nyota.
Doti katika hii conversation yote amekubali kwamba inawezekana kwa mwanaume na mwanamke kuwa marafiki. It is possible. Mimi bado narudi nakupa swali. Ukiniuliza hilo swali nitakuuliza, mbona mwanaume hawezi ruhusu mwanaume mwingine awe rafiki wa karibu sana na mwanamke wake? Kwa sababu mwanaume wanajijua kila siku. Anajua akili zake. Na ndio maana hilo swali sasa ukiweza kulijibu ndio utaelewa mbona mwanamke na mwanaume hawezi kuwa tu ma best friends. Kuna jambo, kuna huyu mwanaume analiangalia jambo fulani kwa jicho la tatu. Mimi naitwa Namisi Mswahili na tumekuwa of course on The Gap Show.
Chini ya maji.
And this conversation should continue. Pale kwenye comment section, of course, director wangu anasema kwamba tumekipiga sawa. Muda umeyoyoma. Na vile vile kabla tufunge, niwakumbushe watazamaji wetu kuhusu Playmaster.co.ke. Kwenye mtandao wa Playmaster ndio unaingia pale. Kwa kijana ambaye unatafuta nafasi nyingine, of course, lazima ukuwe above 18 years because you have to bet responsibly. Kwa hiyo ukiingia ndani ya Playmaster, unawekeza na unaweza kubahatika kuwin a lot of prizes from Playmaster. Kama upo kwenye mtandao unatumia *265#, hiyo ndio inakuingiza ndani ya Playmaster. Na vile vile kuhusu Bob Plus, mtandao wa kulipa na kupokea hela. Of course ndani ya continent ya Africa. Ukisema continent ni bara, kwa wale ambao wanaelewa Kiswahili. Kwa hiyo ndani ya Afrika, ukifanya biashara zako, unataka kupokea hela kutoka kwa biashara fulani hadi nyingine, unatumia Bob Plus.
Bob Plus, yeah.
Unaingia pale kwenye mtandao wao ni www.bobplus.africa. Si ndio? Ehe. La mwisho kwao, waambie kitu kuhusiana na urafiki ambao umetengeneza wewe na wanaume huku nje.
Na misi.
Ah, sema tu. It's a free space.
Okay. Me, what I can say is friendship between male and female is very much possible. But there's a but. With maturity, honesty, and boundaries. And if either party doesn't have hidden intentions. But if you do, it won't survive. Because lazima kukuwe like the both of you are very genuine about your friendship. And like ni pure friendship. Nothing like is hidden and nothing yenye itakuja kuwaramba baadaye. So I know it's very much possible if the three ama the four things that I've said can be followed. Without that, it won't. Yeah, so thank you so much for listening. Make sure you share it with your friends and tell them to share with their friends as well. Subscribe, like, and follow us in our social media handles, PMTV_KE in all our platforms. YouTube is PMTV Kenya. And make sure you are tuned. And also comment, tell us what do you think are healthy boundaries the two opposite sides can keep to keep the friendship to be totally genuine. Thank you so much. I'm Dottie. See you next time.